Siku hii njema ya leo, maana siku ya leo ndio tunafunga mwaka wetu kama kanisa. On Sunday tuna anniversary ya miaka 20 tukiwa tunatembea pamoja na Mungu. Haleluya! Na Mungu amekuwa wa ajabu na amekuwa mwaminifu kwa hii miaka yote. Amekuwa wa karibu sana na sisi. Kama kuna neno limefanya kazi katika maisha yetu ni Psalms 46 verse number 1. Psalms 46 verse number 1. Tunaweza tukaiona Psalms 46 verse number 1 imefanya kazi sana katika maisha yetu, and we thank God kwa sababu inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Praise the name of the Lord. Amekuwa msaada wa karibu sana kwetu. Miaka hii 20 haijakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Imekuwa na milima na mabonde, imekuwa na kuvunjwa moyo, kutiwa moyo, but we thank God kwa sababu katika haya yote maisha na huduma inaendelea. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kuna neno Mungu alimwambia Jacob na akamrudia tena, I think in David, kamwambia kwamba kama wanadamu wanaweza wakazuilia mchana usiingie ama wazuilie usiku usiingie, wanaweza wakazuilia ahadi zangu juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Lakini kama hauwezi shika mchana, kama hawezi zuilia usiku, wachana na wao. Ambia mwenzako wachana na wao, mwambie na hasira. Praise the name of the Lord. Kama hawawezi shika mchana usiingie, na kama hawezi shika usiku, wachana na wao. Praise the name of the Lord. Wameenda kwa wachawi hii miaka yote na bado una survive. Shangilia Yesu. Hey! Wamekuombea maombi mabaya na bado uko hai. Shangilia Yesu. Wamekuwekea mitego ya kila aina na bado una survive. Sema yes. Praise the name of the Lord. Waliapa hutafanikiwa. Hebu geukia mwenzako muulize hapa ni wapi? Praise the name of the Lord. Hebu mgeukie mwambie ni cheki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama hawawezi zuilia mchana ama usiku uingie, hawezi wakazuilia ahadi za Bwana. Na ndio maana kwaya wametuimbia ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Bwana ni ahadi ya Bwana,
Haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
kubarikiwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kuinuliwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kuinuliwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Kupata gari kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kujenga nyumba kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Kuenda ng'ambo kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kuinuliwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Praise the name of the Lord. Ai. Hebu ibia mwenzako kidogo tuendelee. Ni ahadi ya Bwana Haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana. Kubarikiwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kupata shamba kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kuinuliwa kwako ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Leo naomba usumbue yule amekaa na wewe. Si upige kelele mpaka umsumbue. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera,
Bata nĩkĩkinyĩre.
na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ nĩ kũnyũrũrio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. Ngwĩre ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru. Ngwĩre pasta, kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩkinyĩre. Na ningĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hey. Ugeukie mwenzako mwambie kama hawezi zuilia mchana na usiku, mwambie wachana na wao. Praise the name of the Lord. Hata kama ni nani, hata kama ni nani. Praise the name of the Lord. Wewe na Mungu mtaweza. Wewe na Mungu mtafika. Wewe na Mungu mtapanda. Wewe na Mungu mtainuliwa. Sema ya Mbere ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe mbele mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe mbele mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Imagine hiyo ndio message ya leo. Hiyo ndio message ya leo. Kama hauwezi zuilia mchana ama usiku, wachana na wao. John 5 verse number 7. John 5 verse number 7. John 5 verse number 7. Nimalize na hiyo, nitie nguvu hilo neno. Oh my God. Thank you Lord Jesus. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. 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 Praise the name of the Lord. Wakati ambao nilikuwa namsikiza Bwana asubuhi ya leo, nilipendezwa na vile alivyoniambia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu ambaye ninaenda kusema habari zake alienda kwenye mahali ambapo linaitwa birika la Bethsaida. Na Bible inasema ya kwamba kwenye hiki kijiji kulikuwa kumejaa watu wenye mahitaji mbalimbali na wagonjwa mbalimbali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Imagine kila mtu na shida yake kwa kijiji kimoja. Salimia mwenzako, mwambie kijiji ni hiki na wenye mashida ni mimi na wewe. Hebu muangalie, mwambie you have your problem, I have my problem. Simwambie tena. Mwambie na Kiswahili. Mwambie tena na Kikuyu na Kikwenu. Praise the name of the Lord. Una shida zako, nina shida zangu. Lakini Bible inasema kwenye hicho kijiji kimoja kulikuwa na grace fulani. Na hii grace ilikuwa ya wakati mmoja tu. Praise the name of the Lord. Eti kuna malaika alikuwa anashuka anatibua maji, na wa kwanza kuingia matatizo yake yanaisha. Praise the name of the Lord. Malaika anashuka anatibua maji. Oh my God. Malaika anashuka. Ambia mwenzako malaika anashuka anatibua maji. Na imagine ati aliyekuwa anaingia akiwa wa kwanza ana shida zake zinaisha. Sasa kuna huyu mtu ambaye ako hapa chini. Bible inasema ya kwamba yule mtu alikuwa amekaa pale 38 years. Kwa sababu anasema ya kwamba hakuna mtu aliyemshika mkono amsaidie, na yeye mwenyewe hakuwa na nguvu za kujipeleka kwenye bawa wakati maji yanatibuliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu akiwa mbinguni, Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya upendo, katika John 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae wa pekee ili amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu alipokuwa anaangalia yule mzee, Yesu hakuwa amezaliwa. Praise the name of the Lord. Yesu hakuwa amezaliwa, lakini wakati Mungu aliangalia yule mzee akamhurumia, akazaliwa Yesu yule mzee akiwa pale mgonjwa. Yesu akaendelea kukua, bado mzee ni mgonjwa. Yesu akaendelea shughuli zake, bado yule mzee ni mgonjwa. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba siku moja, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Kwanza Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Praise the name of the Lord.
Alafu aliambia mama Msamaria namna gani? Yeye ndiye nani? Alimwambia yeye ni nani? Salimia mwenzako muulize, kayo unasomanga Bible wewe? Hebu mwambie kama unajua vile aliambia mama Msamaria, niambie saa hii ninunue kuku tukimaliza ibada. Praise the name of the Lord. Aliambia mama Msamaria, mimi ndiye maji ya uzima. Praise the name of the Lord. Hivyo wakati ambao malaika alikuja anatibua maji, Yesu ndiye alikuwa yale maji na ndiye alikuwa anaponya yule mtu ameingia akiwa wa kwanza. Kwa hivyo hata akiwa mbinguni bado alikuwa anaona huyu mzee vile ameng'ang'ana na ameshindwa. Praise the name of the Lord. Siku hiyo Bible inasema ya kwamba Yesu alienda mpaka mahali yule mzee alikuwa. Kamuuliza mzee, ukitaka kuponya? Mzee akamwambia, let me tell you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mimi nimekuwa hapa 38 years. Amen. Na every time maji yanatibuliwa mwingine, oh my God, hebu tusome hiyo Bible. Ha? Inasemaje? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila oh my God, hebu soma hapa. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema hii imeisha leo. Sema kwa nguvu, hii imeisha leo. Sema hawataingia mbele yangu tena. Sema hii imeisha leo. Sema kwa nguvu. Praise the name of the Lord. Mzee anaambia Yesu, let me tell you, mimi sina mtu. Every time nikiapply mwingine anachukuliwa, mimi naachwa. Na mwenye amechukuliwa aliapply nyuma yangu. Mimi nimekaa hapa 38 years. Mimi ndiye nilikuwa wa kwanza, lakini nimeachwa. Praise the name of the Lord. Leo nina ujumbe kwa ajili ya aliyeachwa. Praise the name of the Lord. Yesu ameshuka kwa ajili yako. Hautaachwa tena my brother. This is year ambayo utafanya yale mambo unaona walifanya wakakuacha. Utajenga zaidi yao, utabarikiwa zaidi yao, utainuliwa zaidi yao. Sema yes. Ati mimi sina mtu, every time mwingine anaingia. Mungu ananiambia nikwambie, wakati wa mwingine kuingia umeisha. It is your time, Pastor Kim. Ni wakati wako mchungaji. Salimia mwenzako mwambie it is your time, it is my time. Mwambie it is your time, it is my time. Mwambie hivyo mara tano, it is your time, it is my time. Mwambie kwa nguvu. Hebu mwambie na lugha yako tumalize. Aha. Praise the name of the Lord. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Wengine wameingia lakini mimi naachwa. Yesu akamwambia hawatakuacha tena, niko hapa kwa ajili yako. Na mimi nakuambia siku ya leo hutaachwa tena. Dada yangu hutaachwa tena, ndugu yangu hutaachwa tena. Kama unaamini simama, ruka ruka, sema yes. Yes. Sema yes. Yes. Shangwe na vigelegele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu na ngome,
Tumaini langu liko kwako wewe, mimi sina
uwezo.
Mwingine ila mimi sina uwezo, sina baba mwingine ila wewe. Wewe ndiye baba yangu wa karibu, wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu, wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu
Ni wewe Bwana, tumaini langu liko kwako Yesu. Mimi sina uwezo, sina Bwana mwingine ila wewe.
mimi sina uwezo, sina baba mwingine ila wewe. Wewe ndiwe baba yangu, wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Amen. Praise the name of the Lord. Yesu alimwambia yule mzee, hautaachwa tena, ndio maana nimekuja. Na Bible inasema Yesu alikuwa amejua hiyo miaka yote amekaa hapo. Yesu anajua hiyo miaka yote imemngojea. Yesu anajua hiyo miaka yote watu wamekunena. Yesu amejua hiyo miaka yote wamekudhirikia. Praise the name of the Lord. Na Yesu akamwambia kwamba sasa hata hutaenda pale kwa maji, mimi ndiye maji hayo. Praise the name of the Lord. For that, chukua godoro lako na usimame na uende nyumbani. Mzee akashindwa, wale wengine wanapita pale, mimi umeniambia niamke. Njia ambayo Mungu ataitumia in your life sio ile njia Mungu ametumia kwa wengine. Yako ni special, yako ni special, yako ni ya kipekee. Sema yes. Praise the name of the Lord. Huyu mzee maana alishindwa na njia hii, Yesu alitengeneza njia ingine. Praise the name of the Lord. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili.
Njia kwa ajili yangu,
Ambia mwenzako, najua Bwana.
atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Praise the name of the Lord. Na ukisoma hapo utasikia kwamba yule mtu Yesu alimponya siku ya Sabato, na si leo ndio Sabato. Unafikiria ni nani Mungu anaongea kumhusu? Praise the name of the Lord. Wewe ndiye Mungu anaongea kuhusu. Praise the name of the Lord. Na ninaomba leo iwe siku yako. Unapoanza mwezi wa 9 uanze na mambo mazuri. Unapoendelea na mwezi huu mambo yako yawe sawa, maisha yawe rahisi, maisha yawe matamu. Sema yes. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu liko,
Ni wewe Bwana, tumaini langu liko kwako Yawe, mimi sina uwezo,
sina baba mwingine ila wewe, mimi sina uwezo, sina baba mwingine ila wewe. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Salimia mwenzako, mwambie sio lazima udungwe shindano, mwambie utapona bila shindano. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Na sina shida na madaktari, maana tuna Dr. Kenywa hapa. Dr. Kenywa, salimia hawa watu. Praise the name of the Lord. We have Dr. Kenywa hapa na yeye ni daktari. Praise the name of the Lord. Lakini nasema ya kwamba hata yeye anajua kuna mambo Mungu anafanya sio kwa uwezo wa dawa, ni kwa sababu nguvu zake zimeshuka. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu zitashuka na maisha yako yatachange mpaka hata wewe ukiangalia utasema ya kwamba hapa ni mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. Utasema this is hand of God. Praise the name of the Lord. Na nasema hivi, wewe hautapita njia mrefu. Praise the name of the Lord. Nimalize na hii. Mzee alitafuta uponyaji for 38 years. Amen. Na kwa njia aliyokuwa anautafuta ukakosekana. But Mungu alitengeneza kajia kengine na mzee akapona. Mungu atatengeneza kajia kengine. Ni muranyita. Unaona kwa hilo jambo limekusumbua, kuna kajia kengine atatengeneza. Kuna kajia mimi naona kuna kajia kengine. Hautaishi vile ulivyo, kuna kajia kengine. Hautakunywa dawa milele, kuna kajia kengine. Kuna kajia Mungu atatumia. Na Bible inasema Jesus is the way. Yeah. Susalimie mwenzako mwambie anaweza. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Shangilia Bwana, shangwe na vigeregere. Hii ni nchi gani sasa? Hii ni nchi gani? Praise the name of the Lord. Kuna wakati niliangalia hii nchi ya Kenya ambayo mimi ni mzaliwa wa Kenya, na nikaona watu wana wivu sana. Wengi hawataki mtu ainuke, na ukiinuka watu wanajaribu kila njia ya kukupeleka chini. Praise the name of the Lord. But nataka nikuambie, kama hawezi zuilia mchana ama usiku, utainuliwa tu. Dhidi ya wachawi na waganga walioko, utainuliwa tu. Utabarikiwa tu. Utapata vyako tu. Sema yes. Nikaambia Mungu, kama hii nchi watu wamejawa na wivu hivi, na umeniita mimi ni muibaji na pia mimi ni mhubiri, nitasurvive namna gani? Mungu akaninenea, utonga wakwa ni wanjĩrire
Nyerere ndĩna ũmĩrĩru
na ũkĩnjĩra ndona mathĩna
wothe ngĩgwĩtaga baba
tondũ nĩguo.
wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie.
Mungu aliniambia kuishinda spirit ya Kenya lazima ukatalie kwenye maombi. Praise the name of the Lord. Alafu akaniambia kwamba jihami na neno langu. Make sure ya kwamba umezungukwa na neno kila mahali. Bwana asifiwe. Na Mungu akaniambia uta overcome hiyo spirit. Na hii ni miaka 20 nimetembea na Mungu. Zimeapa, zimefanya mengi, lakini bado nipo. Inua mkono, sema Jehova unaweza. Sema tena unaweza. Sema unaweza. Praise the name of the Lord. Tumekubaliana siku ya leo kwa hizi bendera zote ziko hapa ya kwamba hii nchi tutakanyanga, hizi nchi tutaingia, na kama wengine wetu hatutaweza kuingia, watoto wetu wataingia. In the mighty name of Jesus. Kitu kingine tumekubaliana ni ya kwamba tunajua katika nchi hizi zingine zina uovu mwingi sana na dhambi nyingi na tabia nyingi zisizofaa. Tukaambia Mungu dhambi zao na tabia zao hazitakuja juu ya maisha yetu na hazitafanya kazi kwenye hii altar. Lakini utajiri wao na heshima zao Lazima zitakuja kwetu. Tumekubaliana in the name of Jesus. Heshima za nchi za hizi mataifa na utajiri ulio katika haya mataifa na kujulikana kuliko katika haya mataifa kutakuja katika maisha yetu in the name of Jesus. Inamisha uso wako ujiombee, tumalize ibada in the name of Jesus. Father Lord, we thank you, we praise you, we worship you Lord. Nakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Yeyote atakayefuatilia, ninaomba abarikiwe na mkono wako unyoke juu ya maisha yake. Tenda muujiza usio wa kawaida Bwana, utukufu, sifa na heshima zikakurudie, kwa maana umeaminika sana na hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana wa uzima, ni asante kwa maana matendo yako ni ajabu na rehema zako ni za kipekee. Umesema this is our day. Umesema kuna kajia kengine, unasema kuna njia nyingine, kuna jambo lingine utakalolifanya Bwana. Ninaomba mchana wa leo kwa jina la Kristo weze kuachilia hiyo njia, ukaweze kuonekana, weze kufanya kazi Bwana, ukaweze kujitukuza na utukufu na sifa na heshima zikaweze kurudia kwa ajili ya yale utakayotenda in our lives, oh God, in the mighty name of Jesus. Bless your people, heal your people Lord, deliver your people my Father Lord, in the name of Jesus. Lifuatilie neno lako la asubuhi na neno la mchana huu likafanye kazi na mighty way Lord in our lives, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we praise you because you are good. In Jesus' name we pray.